Abdul Ibadi. Hehe, katoa sadaka kule nini? Mwamuzi anasema nini? Anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty. Mlinda mlango wa Abdul Ibadi, na kadi ya njano inakwenda kwake Abdul Ibadi. Kadi ya njano. Haya, ngoja tuone. 1 2 3. Weka ndani kule, jaa kambani. Wakitangulia kwa mara nyingine tena. Bilali Ramadhani akiwatanguliza JKT, akiandikia bao la kwanza mchezo dhidi ya Navy. Tizama mkwaju wa penalty amepigwa kwa ufundi kweli kweli, mlinda mlango Abdul Ibad kihakika hakuweza kuuona. Hey. Franki Pokonyo Hassani, pasi nzuri ya kisigino hiyo, tanguliziwa ni onside, nafasi nyingine Bilali weka ndani kule, chuma cha pili, chuma cha pili kwa JKT. Yule yule Bilali Ramadhani akiendelea kutanua uongozi kwa JKT kwa namna ambavyo, tizama safu ya ulinzi ya jeshi la Akiba na ubunifu ambao wamekwenda kuufanya JKT makao makuu. Ilikuwa kuna namna kwa mlinda mlango Abdul Ibadi kucheza mpira ule.
Na haya ndio makosa ambayo tulikuwa tumetoka kuyazungumzia sio muda mrefu, ya kwamba wachezaji wa timu ya Mgambo.
Nafasi kwa jeshi la Akiba, kwa pasi, nafasi kwa jeshi la Akiba, malizia kule, yes, kupata bao moja. Wamekwenda kupata bao la kufutia machozi, ama shughuli ndio inakwenda kuanza ya kusawazisha. Raja Masinga anasema shughuli ndio inaanza namna hii mara baada ya kukosa nafasi kadha kadha, ikiamsha shangwe katika uwanja huu wa Azam Complex. Tizama namna ambavyo walikwenda kutengeneza bao hilo, tizama hiyo hapo, akaenda akakutana nayo hiyo Raja Masinga mara baada ya kukosa mara kadhaa, sasa anaiweka kwenye kamba Raja Masinga akiwapatia bao la kwanza jeshi la Akiba.
Goli kwa jeshi la Akiba limefungwa na mchezaji jezi namba 15 Rajab Singa.
Na